Wamejileta ujue hapa kwenye kikao cha kamati kuu, sema tena tena, kikao cha kamati.
Cha kamati kuu, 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 cha kamati kuu.
Oya Bruce kwenye kikao cha kamati, Big Jona kwenye kikao na mdada kwenye hichi ni kikao. Oya we kikao. Nice, nice yo.
Bwana, ni muda wa kikao cha kamati kuu ya burudani ambapo lengo huwa ni moja tu, kukutana na wadau ama na wasanii na watu mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Tunajadili vitu, tukiweza tunaimba, tukiweza tunachana. Elimu.
Kuna time pia wote tunagombana.
Kuna time pia makofi, kwa hiyo Bruce jiandae.
Inabidi ahusike. Hey.
Makofi pia huwa ndani ukitokea na makofi. Kuna mwenzetu mmoja redio nyingine kule yalichapa Q Chief. Sasa leo hii unaweza ukashangaa Sogi sasa na chapa Jona na mabounsa wako.
Mpo usifanye hivyo bana. Kwa sababu mimi ndo watanionea zaidi. Sio, umeelewa? Kwa sababu wewe una silaha.
Bwana, baharini bwana kuna kila aina ya samaki.
Yeah. Yeah. For real.
Yaani baharini pale bwana kuna kila aina ya samaki, ama hata ziwani pia kuna samaki, ndio maana kuna sato, sijui kuna sangara au ni ziwani.
Yes, ziwani.
Lakini pia wanasema tuko kama kwenye ulimwengu hivi wa samaki mkubwa kummeza samaki mdogo.
Yeah. Mdogo.
Labda tuzungumze hapa. Unajisikiaje Big John, na mfano umesha plan, umeshajipanga kwamba ile goma lako na Dayoli inaitwa tena tarehe 20 ya mwezi wa 6 unaliachia, unasema hivyo na umejipanga. Alafu siku hiyo unasikia Harmonize anasema oya wanangu we, naachia ngoma.
Wanaitwa timu jeshi
Au unakuta Diamond tarehe hiyo hiyo kaachia ngoma.
au asiachie ngoma. Unakuta tu Diamond anamleta Fantana Bongo.
Au unakuta Country Boy kaachia ngoma. Yani tunavyozungumza ulimwengu wa samaki mkubwa na mdogo, ni kwamba wewe bado unajitafuta, unahisi hauko mbali kwenye kujipata, lakini kwa sababu wasanii mmekuwa ni wengi, unakuta wewe ukitoa ngoma na wale wakubwa na wenyewe wanatoa.
Yeah. Yeah.
Hii kwa design hiyo huwa inawarudisha nyuma,
Kwa upande wangu binafsi mi naona hairudishi nyuma kitu chochote, kwa sababu muziki hauna mipaka na muziki unaweza ukapenya mahali kokote pale, na kila msanii ana mashabiki zake.
Yeah.
So kila mtu anapotoa ngoma huwezi kumzuia mtu eti kwamba usitoe tarehe fulani kwa sababu mimi natoa, hapana.
Yeah.
Lakini kila mtu inabidi apush kwa jinsi anavyoweza yeye ili kila mtu kitu chake kifike, kwa sababu tukiongelea mainstream sasa hivi zipo nyimbo nyingi tu zinaiti, lakini sio kwamba eti kuna mmoja ambaye kawafanya wenzake eti nyimbo zao zisipigwe, hapana.
For real?
Milo kuna sehemu nilikuwepo nikasikia nyimbo ya Bruce inapigwa. Sio kwamba eti kwa sababu wote tumetoa mwezi mmoja, hapana, lakini mimi nyimbo yangu pia inapigwa. So kutoa nyimbo tarehe moja sio tatizo kwangu mimi, sioni kama ni kipingamizi chochote.
Okay, kuna hii traffic ya sasa hivi watu wanavyoachia kazi, wasanii wako wengi, ngoma zinachiwa kila siku. Yaani ukitafuta takwimu manake mzee ni zaidi ya ngoma milioni, umeelewa? Kuna namna ambavyo wewe inakupa kitu kwenye namna ambavyo game inaenda, watu wanavyoachia kazi, timing zako kucheza na ile mazingira.
Of course kwanza mimi nafurahi watu wanapoachia kazi, kwa sababu nyimbo zinavyozidi kuwa nyingi ndio inafanya mziki wetu unazidi kwenda, kwa sababu juzi tumewekwa hadi kwenye Grammy.
Yeah.
Manake ni kwamba mziki wetu umefika sehemu kubwa mpaka tunazingatiwa kiasi hiko.
Tumetambulika. Yeah.
So mimi nafikiri watu wazidi kutoa ngoma ziwe nyingi zaidi ili mziki wetu
Yeah.
sio kwamba zikiwa ni nyingi.
ufike mbali zaidi.
Sasa mimi unajua kwenye wingi nikijaribu kuangalia taasisi mfano tulikotoka, wasanii tuko wachache sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta ni Sogi nimekaa namba 1 mwaka, we mwezi mwaka, yani unakuta goma langu kibanda cha simu liko namba 1 redio zote, TV zote mwaka.
Mwezi mzima. Mwaka. Mwaka mzima.
Lakini sasa hivi ni ngumu mtu kukaa namba 1 mwezi, kwa sababu kila siku watu wanatoa kazi, afu kazi kali na wamekuwa wengi sana. So ukisema labda, na ndio
Alafu chocho pia ni nyingi.
maana pia unaona hata DJs huwezi kumsikia DJ siku hizi anapiga ngoma yote mpaka inaisha.
Yeah.
Mwingine imeanza tu pale pale kesha toa kaweka nyingine.
Yeah.
Haoni kwamba Inatunyima burudani ambayo wewe umetumia muda mwingi kuandika ngoma yako. Unaona mnawapiga magitaa hapa na nini nini, alafu inakuja kwa Sogi kwa sababu Sogi ana nyimbo 50 za kupiga ndani ya dakika 10. Inabidi pa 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 pa.
Hapana, haiweki kizuizi chochote kwa sababu kama ulivyosema nyimbo zote ni nzuri. So kama nyimbo zote ni nzuri, maana yake kila nyimbo inasikilizwa. So ni kitu kizuri nyimbo zinavyokuwa nyingi na inaongeza ushindani pia, inafanya mtu usiwe comfortable, utoke kwenye comfort zone, inabidi ujifikirie kwamba kitu gani nikifanya ambacho kitakuwa noma ili niweze kupita hao watu wote ambao wametoa nyimbo kwa muda huu. So ni kitu kizuri kwa sababu inafanya akili changamke, pia inachangamsha game, yeah.
Bana Big John, una kesi kwanza. Kwenye hapa hapo kwenye kuachia ngoma, timing na nini na nini. Ulikuja last time tukazungumzia kuhusiana na project zako kubwa ile na ROTIMI. What happened?
Tukiongelea issue ya ROTIMI, of course hii nyimbo ya Tena yeye ndo ameisuggest itoke. Yeye ndo mtu ambaye alisema kwamba hii nyimbo inabidi ifuate baada ya Kamatia, kwa sababu ni nyimbo ambayo alikuwa anaipenda sana. So kwa sababu Kamatia ilikuwa tayari ipo kwenye mipango, yeye ndo akasema kwamba hii nyimbo inabidi ikishatoka Kamatia ifuate Tena. So hata nilipotoa video aliniuliza kwamba kwa nini mtu ambaye umefanya naye nyimbo hajatokea kwenye video na nini, yuko wapi? So nikamuelezea, lakini ameipenda, amependa na anawish kufanya remix. So mara ya mwisho niliongea, nilichat naye juzi juzi. So yupo kwenye process sasa hivi na mwenyewe pia anaandaa album yake, lakini soon anaweza kufanya remix.
ROTIMI ana play part gani kwenye muziki wako wewe? Ni kama nani? Kwa sababu kama mimi mpo na uwezo kukwambia ngoma ile usitoe. Toa hii kwa sababu mimi ndo naipenda zaidi. Maanake kuna kitu na tunafahamu bwana ROTIMI yuko busy sasa hivi.
Licha tu kuwa busy na familia, lakini pia anaimba, anacheza filamu, anafanya vitu kama 200 kidogo.
Vanessa mwenyewe anamwambia tulia bwana, achana na wabongo.
Wabongo miayusho si mzoezoe.
Hey. Alafu wewe bado tena anakuja anatoa ushauri kwenye kazi zako kwamba bana hii toa, hii usitoe.
ROTIMI kwanza nafikiri kipindi na approach namtumia text kwa mara ya kwanza kabisa, alipenda na alinifuatilia kwa sababu asingenijibu kama hakunifuatilia. Alinifuatilia akaona labda kuna kitu ndani yangu, ndio maana akanijibu na tukawa karibu. So ni mtu ambaye ananifuatilia mara kwa mara, na nikiposti kitu chochote lazima aje DM kuniambia kwamba hiki kizuri, hiki toa, hiki achana nacho. Yani ni mtu ambaye ananifuatilia kila siku. So sio kwamba hatujaanza bado kufanya kazi kama management, lakini inshallah inaweza ikawa hivyo.
Ndio amekushauri pia uje na mabouncers, ndio? Alafu kwamba ukiongea pia uwe na mtoto mkali pembeni.
Daboy, wewe ni mkorofi sana. Daboy, wewe ni mkorofi sana.
Ah, sasa mimi tujue kwa sababu Bruce mimi namfahamu. Bruce amekuja yeye na gitaa lake. Umeelewa? Yeye na gitaa lake. Umeelewa? Ila Big Jonah, Big Jonah
Unajua mara ya mwisho kwenye
Ogopa ulivyokuja tu hapa.
topi.
Akaja mtu wetu akasema, jamani huyu msanii wenu ndio nani huyu?
Watu wanataka wakimbie hapa.
unajua mara ya mwisho Uncle Soge aliniambia kwamba anatamani nifike sehemu kwa sababu kuna sehemu ameniona. Anataka nikue, nijiongeze, yani nisibaki hapa hapa.
Yeah.
So kila ninachokifanya kwenye mziki wangu ni kwa sababu ya natamani nifike hiyo sehemu ambapo watu wananiona.
Okay.
Unajua tukiongelea mtu kama Uncle Sogi kashafanya vitu vingi kwenye industry, anajua nini sahihi, nini sio, ikiachana nacho. So kitu alichoniambia siku ile ni kikubwa na nilikichukulia kwenye very serious yani.
Yeah.
Ndio maana nimekifanyia kazi na bado naendelea kukifanyia kazi.
Bwana Bruce.
Yo, what's up, what's up?
Ni aje mi brother? You good?
Yaani
Nianze man.
Yeah, hapa chukua gola lako.
Bruce bwana, Bruce sasa yeye anaishi kwenye hiyo bahari ambapo yeye ndio dagaa anaenda kuwa samaki mkubwa, alafu kuna samaki kubwa liko pale.
Big Papa.
Yeah.
Noma sana.
Bruce huwa namuuliza mimi, huwa namuuliza COUNTRY mara kadhaa, aliona nini kwako? Na unajua mara zote nikizungumza naye huwa na Huwa yuko very positive na watu. Yani yeah, yuko very positive na Bruce, anamwamini sana.
Straight in.
Ilikuwaje kuwaje? Saa nyingine labda nikuulize wewe, kwa sababu wewe unafanya muziki tofauti na yeye anaoufanya. Unakumbuka zaidi alivutiwa na nini wapi na kipi kilimvutia kwako?
Country nimekuwa nikiongea naye like kipindi kirefu hata kabla kuanza kufanya naye kazi.
Yeah.
Nilikuwa ni nadhani ilikuwa season 11 ya Bongo Star Search, I think. Country ni mtu ambaye ana appreciate kipaji cha mtu. Kama una kipaji anakuambia una kipaji, ni mtu ambaye hafichi.
Yeah.
Na kama ana uwezo wa kusupport, anakusupport. Hata nilianza kufanya naye kazi rasmi kwenye video ya You. Yeye ndo alilipia ile video.
Okay.
So from there ndo tumekuwa tunafanya kazi. Anaweka mkono kwenye sehemu ambako siwezi kufanya. So that's it.
You feel safe kukua kwenye watu ambao au management ambayo wote ni wale wazee wa hip hop, wanajiita maniga hip hop, umeelewa? You feel safe kwa sababu naona mziki wako ni mkubwa so far, mpaka sasa hivi unafanya vizuri sana. Tumeenda na Nigeria, tume cross borders, unajua eh?
Sure.
Sio kitu kidogo. Are you safe there?
Kitu kikubwa ni focus, malengo yangu mimi kama mimi. Nataka niende wapi, sehemu yangu ni ipi. Pia kufanya kazi na my brother hainizuii mimi, haiki changamoto yoyote kwenye muziki wangu. Kitu kikubwa ambacho napata ambacho I Music inani offer ni connection ambayo siwezi kuzifikia. Na kwenye production pia ndio kitu ambacho I Music ina offer.
Yeah. Yeah.
Haingilii sana kwamba you have to change au vipi ni no.
Yaani nakuacha na mitikasi yako.
Kwenye no, yeah. Endelea na muziki wako but tunakuoffer this and this. Let's work together.
Mpo kwenye hiyo tunazungumza hapa kwamba kuhofia kwamba bana wasanii wakubwa wanatoa ngoma, alafu Bruce maybe ana project yake inabidi na yenyewe iende, unajua Bruce bana ana kijiji chake. Sio, umeelewa?
Lakini sasa unajua Daboy, kuna tofauti.
Yeah.
Hivi unajua, unaona muziki ulivyo.
Yaani
Muziki ni sawa sawa na followers wa Instagram.
Aha.
Yaani followers wa Sogi ndio hao hao wa Koka, ndio hao wa Daboy, ndio hao wa Diamond.
No, Diamond.
Kwa hiyo unajikuta hata mashabiki ambao wana follow kwa Instagram, unaweza kukuta nusu ya watu wa Bruce ndio hao hao wa Big Jonah. So utofauti unakuwepo labda kwa wale ambao mahasimu. Yaani unaweza kukuta ile team Diamond ilialia afu anakuambia bwana mimi siwezi kumfollow Alikiba au labda. Lakini na kwenye muziki na yenyewe iko hivyo hivyo. Kwa hiyo hata unapotoa ngoma, mimi kidogo nakuwa tofauti na hata Big John alivyosema kwamba yani kwamba mashabiki wapo, kwamba yeye ana kijiji chake. Kijiji cha Big John hicho hicho ndio cha Alikiba, ndio cha Diamond, ndio cha Harmonize.
Sasa vijiji mpo vinatofautiana sasa hivi. Teknolojia imekuwa, uwanja umekuwa mpana. Mimi nimeweza kumsikiliza Bruce ngoma yake kupitia TikTok. TikTok ulikuwa ukiingia shughuli ilikuwa ni moja tu. Umeelewa? Wadada nafikiri hata wengine sura ya Bruce inaweza kuwa wengine hawajui, labda sasa hivi kwa sababu ameshatoa ngoma. Lakini by that time ilikuwa ni mchongo ambao TikTok ilikuwa ni talk of the town. Umeelewa?
Yes, ndio huko kapenyea hata sentano Dayo pia.
Kwa hiyo ni kama Dayo pia na kijiji chake TikTok. Kwa hiyo ndio maana nikasema Bruce, sijui kama na management huwa mna plan kwamba bana sisi mipango yetu tunataka tuwe hivi na hivi, hii ngoma ifike huku na huku na huku, bila kujali kwamba kuna watu wengine inaweza ikawa labda ni obstacle kwenye kazi zako wewe kwenda. Au nyinyi huwa mnasema bana sisi bana tumeachia mchongo, unaondoka, uondoke, sisi tunajua hii twende.
Kujiamini ndio kitu kikubwa sana. Though kama alivyosema brother there, kiachia siku moja na Wajuba, kuna namna moja nyingine inarudisha nyuma. Kwa mfano mimi niliachia remix ya Korede Bello siku ambayo Rayvanny ameachia EP, Mario kaachia ngoma zake.
Yeah.
So lakini nilijitahidi kaingia trending, kakaa akaenda kwa ukubwa wake kiivo sana.
Na ile ni collab kubwa sana.
Yeah. Na ni collab kubwa sana. Ilijitahidi, iliingia na watu walielewa vizuri. Kwa hiyo kuna namna asilimia kadhaa inatushusha kiasi, lakini pia keki ni kubwa. Siwezi kuhofia, keki ni kubwa.
Kwamba hata ukikosa kupigwa redioni utajikuta TikTok.
Yeah.
Na mimi
Yeah.
Yeah, that's it.
huwa nawaambia sana wasanii. Tena hii ndio ichukue, unasema unajifunza vitu. Huwa namwambia msanii kwa wingi wa wasanii walivyo, na sisemi, narudia tena kwamba Wa sasa hivi mnaimba sana vizuri. Na watu huwa wanachanganya, wanasema zamani ndio kulikuwa kuna muziki, kwa sababu ni miaka yao.
Yeah.
Muziki mimi ninavyoona uko sana sasa hivi. Sema tu tunatofautiana kwenye vitu tulivyokuwa tunaimba sisi na nyinyi.
Yeah.
Ila nawaambiaga wasanii kwamba hakikisha, ndio maana wakina Harmonize wanaweza sana watu. Hakikisha kila siku kama hujapigwa kwenye redio yoyote, yani wewe kubali yani kila siku angalau upigwe hata na redio ambayo iko na Newala.
Yeah.
Mara moja tu, yani hakikisha.
Au Masasi.
Au Masasi, yani upigwe hata mara moja tu.
Yeah.
Hakikisha TV yoyote imekuonyesha, hata iwe ni TV ndogo, lakini umeonekana kila siku.
Yeah. Yeah.
Hakikisha umesemwa, iwe ni kwa zuri, iwe ni kwa baya.
Au kwa baya.
Yani ndio muziki unataka ili mradi uendelee kuwepo.
Yeah. Kuwepo.
Ndio maana unaweza leo hii ukamhoja Harmonize kenda zake Rwanda, naambiwa una chochote cha kuzungumza? Namwombea msamaha Diamond kwa sababu alitakiwa kuja huku.
Msamaha.
Yani
Ni tu vitu.
sijui yeah, kwa hiyo keki inakuwa kubwa pia.
Yeah.
Ili uweze kuifikia ni lazima ujue.
Sasa wewe mpo unavyomwona Bruce au unavyomwona ndugu yangu Big John. Big John kwa sababu inaweza ikawa hivyo, kwa sababu kaja na mtoto mzuri, inaweza ikawa sababu nyingine moja wapo. Umeelewa? Bruce ndugu yangu, are you ready? Kwa sababu ujue sometimes hii mpwa unaweza ukawa tunaichukulia poa, lakini inaweza ikawa ni tatizo. Kwa mfano, kuna mtu leo hii akiamka tu asubuhi akicheki Instagram akiona hajapata comment, hajapata likes za kutosha anazotaka yeye, anapagawa.
Mimi na umri huu napagawa. Mimi na umri huu napagawa.
Umeelewa?
Yaani nikiposti posti alafu naona haitembei. Huwa kuna sema sijui ni delete. Niwatafutie time, yani huwa napagawa. Mimi binafsi napagawa.
Kwa unakuwa na timing zako. Sasa haya, mpo wewe hivyo msanii, imagine sasa ndo Bruce kafanya dude na Korede Bello kutokea Nigeria. Umeelewa? Alafu anaamka asubuhi dude aliondoki. Akili ya msanii inakuwaje? Si ndo depression zinapoanzia?
Ndio kupagawa.
Ndio maana sometimes ndio unaweza ukasema it's okay, lakini no, it's not okay, kwa sababu management inakusaidiaje wewe msanii kuweza kukabiliana na mazingira kama hayo, kwamba bana inafikia kipindi wewe focus tu na kazi, kwa sababu unatakiwa tu utoe kazi. Kuna watu sisi tunawa target au kuna angle fulani sisi tunaitarget. Wewe unakubaliana na hiyo management, unakuwa kwenye sehemu ya mipango ya management, au inapotokea situation kama hiyo, mzee wangu unajiandaje?
Na mimi huwa namshukuru Mungu kwa kila jambo. Nikimaanisha nini? Hatua ambayo ninayopiga kila siku sio hatua ambayo nilikuwa nayo jana. Kwa hiyo naangalia hatua ambayo niko nayo sasa hivi nimefikia wapi. Kwa hiyo nikiangalia sijashuka, nimepanda. Namshukuru Mungu, naendelea kuongeza juhudi katika hilo. Naamini hata nyimbo nikiachia, hata kama haijaenda kwa kiasi hicho, kuna watu wangu imewafikia.
Yeah.
Kuna kitu itaongeza. Kwa nakuwa naweka nguvu kubwa kwenye kufanya kitu kizuri kingine zaidi.
Okay. Okay.
That's it. Nikiweka hiyo mindset ya kwa nini hajaenda au vipi, hata hiyo mziki utaweza mzangu.
Ni kwa jinsi gani ambavyo uliweza kumfikia Country Boy? Kwa sababu unajua Country Boy wazo la kuwa na record label inaweza ikawa ilikuwa way back, lakini mpaka kuja kuimanifest ile idea iwe sasa real inaweza ikawa ni mchakato mkubwa sana ulipitia. Ilikuwaje? Hebu tupitishe, kwa sababu inaweza kawa kuna watu wanakuona tu leo hii uko hapa lakini hawafahamu nyuma ilikuwaje.
See, we are family in the country. Nikwambie tunaongea kitambo hata kabla ya kuanza kufanya kazi na jinsi ambavyo unafanya naye kazi.
Yeah.
Sio sawa na hivyo unavyofikiria kwamba lazima ukae kwenye nini sijui miaka mingapi vitu vingine. No. Sisi tunafanya kazi as family, mwisho wa siku nipate wapate biashara tunafanya.
Oh yeah.
Yeah.
Ebone, by the way, Bruce Africa na ngoma inaitwa My Love.
Hey.
Tupate break kidogo tuisikilize, lakini pia Big John ana ngoma na Dayo inaitwa Tena.
Kwani Koka unasemaje?
Tusisikilize.
Meneja Koka bwana.
Bwana.
Tunakaa hapa tunazungumzia kuhusu msanii anawezaje kuepukana na hiyo situation ya Diamond anatoa ngoma na anatoa ngoma kolabo kubwa na Korede haijaenda, tunafanyaje?
Collab zimeenda, nani kasema haijaenda?
Sasa yaani kuna sio kama vile ambavyo msanii alivyotarajia yeye. Management inafanyaje?
Tuko vizuri.
Ilitakiwa sasa hivi ilitakiwa sasa hivi tuone Korede anarudi tena anazungumza tena.
Tuko vizuri sana.
Kuna siku by the way nilipenda ile clip anaimba Kiswahili, yani fresh kabisa. Tulitamani iwe tena story ya kuanzia pale tukue zaidi ya pale.
Yeah, ndio maana tunatoa project nyingine na very soon tunatoa collab nyingine ya kimataifa. Tuna collab nyingi mzee wangu. So project imeenda, alikuwa na yeye.
Labda ulitaka iendaje yani?
Wewe tuelezee jinsi ulivyokuwa unataka.
Yaani unataka iendaje?
Haikute
Una ngoma yako.
Unataka iendaje?
pale mlima Kilimanjaro imepanda ngoma.
Hey, iende Nigeria no.
Ngoma limeenda vile ni remix, unajua ukiangalia hiyo original ina numbers kubwa, imeenda mpaka sasa hivi haijachuja.
Yeah.
6 months up now.
Kwa nini isingekuwa ngoma remix?
Hiyo ni my distributors walimcheck, hata mimi nilikuwa naongea naye pia, so tukaamua tufanye remix kuiheshimisha ngoma kwa sababu ilishaenda tayari, ngoma kubwa ya taifa hii.
Na ni nyimbo ambayo yeye ameifeel. Kwa nini sasa tumwache?
Jamani, sasa tucheze hii ngoma mpya ya Bruce Africa inaitwa My Love.
Naomba wana tusikilize ngoma mpya.
Tukaisapoti pia kwa kuiangalia kwenye YouTube na kwingineko kokote kwenye kununua pia.
Of course.
Wabongo tusisubiri tu wasanii wao wanakufa wakiwa na dhiki alafu tuanze
Yeah.
aje acha kitu yule, wakati tukua tununue.
Kaja mchovu. Oa, tuko hapa.
Yani design kuna tone fulani ambayo inakuwa ni tofauti Kitu ambacho wasanii wengi wa muziki wa sasa hivi wengi wanakuwa wanakosa.
sana.
Yani unakuta karibu wengi wanafanana wanavyo tone zao. Siko unanielewa?
Nakuelewa, yani inabidi nikuelewe kwa sababu ndo utaratibu wa mziki mzuri. Usipoelewa utaeleweshwa.
Anaitwa Bruce Africa, ngoma inaitwa My Love, au sio? Imesikika hapa, lakini kwa sasa naomba nikusanue tena na tena kwamba kuna pesa nyingi. Kuna pesa nyingi sana Hela Bet.
Hela Bet.
Na kwa taarifa tu ni kwamba Sabasaba
Banda lipo
maonyesho ya Sabasaba Hela Bet watakuwa ndani ya banda kubwa la gaming board, yani bodi ya michezo ya kubahatisha, ambapo ukiingia mule ndani utakuta na Hela Bet. Lakini saa 4 kasoro robo leo hii kuna mechi za timu za taifa kibao, yani ziko nyingi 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 kweli.
Yeah.
Nenda pale kabet kupitia www.helabet.co.tz.
helabet.co.tz.
Alafu kumbuka kujisajili bana. Ukiulizwa promo code unaweka neno mjini pale, tunakuwa tunaenda sawa, si ndio?
Ndio.
Tunachochea dede, kiuno kinafanya nasimama dede, ukitabasamu ndo nakuwa lege, sitaki kavlo nichanganyie zege.
Kwanza chuchu zako dede, kiuno chako kinafanya nasimama dede, ukitabasamu ndo nakuwa lege, sitaki kavu leo nichanganyie na zege, akili yangu umeifanya nataka tena, oya nataka tena, kila mara nataka tena, mi nataka tena, umefanya nataka tena, nataka tena, kila mara nataka tena, oya nataka tena.
Unataka mina nataka yo unataka mina nataka tena, hey taka tena,
tena, tena, tena, Ulikuwa mnaendelea sasa, wimbo umeisha.
Eti wanataka
tena,
nataka wanataka.
tena,
Oh, kaeni hapa kuna maswali ya kujibu. Alafu mtuambie kwa nini watoto wa siku hizi mnafujo sana.
Bwana.
Yeah, yani kwamba nyinyi na nyinyi mnatunisha misuli kwa wasanii wakubwa.
Bwana, ile style uliokuwa unacheza na Ruby Shost inaitwaje ile? Unaitwa nani dada kwanza?
Paula.
Maula.
Nikajua Paula nishtuka. Yaani nimeshtuka. Hebu vaa hiyo headphone. Yeah. Unatusikiaje hapo? Unasikia poa eh? Unajisikiaje kuwa kwenye project ya Tena? Na wewe unasimama kama nani sasa? Ni ndo bebe bebe ya Big Jonah au supporter?
Supporter.
Una boyfriend?
Anacheka.
Una boyfriend?
Una boyfriend?
Kwa sababu je, mpo kwenye show za wasanii au unakuta mdada anapanda pale anapagawa, unafikiri ana boyfriend?
Huyu ni part of my team na ananisaidia kwenye vitu vingi sana. So na appreciate, ndio maana niko naye.
Ikiwemo la mapenzi.
Hilo umesema wewe yangu. Mimi sijalisema.
Nimeuliza sasa.
Wewe umeona hapo tumemuuliza una mpenzi, ametumia, hajatujibu by the way. Kufikiria ametumia nusu saa nzima.
Hilo sio mimi ambalo nimelisema. Hilo kalisema anko, ila mimi ni supporter wangu, ndio maana niko naye hapa, ni part of my team.
Oh yeah.
Yeah.
Hatari sana. Hiyo ndio mikakati mpo sasa, unasema oh vijana sasa hivi tuna speed zetu, tuna namna tunacheza na pace.
Bwana
Unajua?
Bwana mimi hizi mitikasi
ukichanganya inakula kwako.
Na boy anaongeza sana vitu kwenye mboga.
Big Jonah, kwa sababu ile mada yetu tulikuwa tuko nayo. Ni kama tumeshamalizana nayo.
Yep.
Yeah.
Tuna dakika 14 hapa tumalize kipindi, lakini natamani tuongee vitu vingine tofauti.
Yep.
Ama bouncer unalipa shilingi ngapi?
Au mabouncer wangu wanalipwa na management yangu.
Oh.
So mipangilio yote ya malipo ipo kwenye bank statement zao na management yangu ndo anajua.
Okay.
Yeah.
Bouncer, mbali na wao kusimama hapa, ni mchongo gani mwingine wanadili nao?
Hao wanadili na kila kitu kinachohusiana na ulinzi.
Oh yeah.
Yeah.
Ikitokea mimi hivyo alivyo na mbavu afu mimi na bastola inakuwaje?
Wao wenyewe wanazo, wanaweza kukuoneshea hapa, ila sasa patakuwa tafrani humo ndani.
Kuiona tu.
Huyo mbwa alishapigaga shaba sikioni hapa.
Nishapigwa. Huo mlio nishapitia mishale mingi hizo mbanga za
Akatulia. Oya, ni kama ni style ambayo imetumika na wasanii wengi sana Bongo.
Yeah.
Kuja na mabouncer, lakini mimi nakumbuka watu
Oya, ngoja. Imagine Kimbunga mchawi. Kimbunga bwana alikuwa anatoa album. Alafu mimi nikawepo katika kabla ya juzi, kama miaka 4 hivi nyuma.
Kabla hii ya juzi.
Mimi nikawa katika watu ambao wanatakiwa mshauri kumwezesha media tofauti tofauti zimpe nafasi ya interview.
Airtime, yeah.
So nikawa nimeshapiga simu ya kwanza kwa ndugu yangu Mchomvu.
Yeah.
Bwana, mchizi inabidi aende, afu ni mwanae.
Aende.
Mchomvu akasema poa, haina noma. Nikamwambia bwana Kimbunga eti sasa hivi na mabouncer wanne na anakuja nao. Mchomvu alianguka chini kwa kucheka. Kimbunga na mabouncer.
Unajua, mimi naweza nikaelezea story moja.
Mchawi, yeah.
Mimi kuna siku nishawahi kuwa, tulienda kwenye show. Of course, so hapa, so da, tulienda kwenye show mbali huko.
Chaka tu chaka.
Yeah. So tulivyoenda huko kuna hekaheka ilitokea. Siwezi kuelezea ni hekaheka gani, lakini kuna hekaheka ilitokea.
Yaani ulichukua mke wa mtu au ilikuwaje?
Amna, unajua mambo tu ya
Kwa sababu hekaheka kwenye show tunajua ni mashabiki kuvamia stage, au sio?
Of course, yeah.
Au ni hekaheka za nje ya stage?
Mashabiki walivamia.
Show.
Unajua wengine wanataka cheni, wengine wanataka nini, so
Kwamba mwanangu unavaa vitu vya gharama sana.
Wamacheni wakachukua, wanguo wakachana, yani ilikuwa vurugu unajua. So toka hiyo siku nilijifunza kitu, kwa sababu mimi naamini siku zote kwamba changamoto ni hatua na hatua.
Hebu short hapo wewe, kwa wewe kama ulivyokuja umevaa shilingi ngapi za Kitanzania?
Yeah.
Yaani thamani ya vitu ambavyo umetupia ni inaweza kawa shilingi ngapi? Ili tuangalie pia na thamani ya hao mabodyguard. Sije kawa analinda mtu ujue kavaa 3,000 ujue.
Ba.
Unanielewa?
Yaani Daboy ungeendelea Daboy,
Yaani mimi nimuumize bouncer kwa sababu ya 3,000.
yaani Daboy ungeendelea kusoma kidogo tu. Sasa hivi mpishi.
Oh, hebu tuambie umevaa shilingi ngapi?
Tujibu bwana.
Na kamera uzuri iko hapa ina kuzoom fresh. Kuanzia kwenye glass.
Kwanza kwenye nywele, yani unajua Big John akaje, kwanza kwenye nywele.
Kuanzia nywele, kwa sababu nywele kama wood unajua.
Kwenye nywele hii ni laki moja.
Laki
Yeah. Mwanangu ambaye ananitengeneza hivi anaitwa Mira, patikana maeneo ya Kawe pale.
Yep.
Lakini kuhusu swala la nguo mimi nimegawanyisha majukumu
Tunashuka kwenye miwani hapo.
kwenye miwani na kwenye nguo kiujumla. Nimegawanyisha majukumu. Kuna mtu ambaye ananifuatilia swala la nguo anaitwa Nasari.
Gharama.
Mimi natoaga tu hela kwa kweli. So sifuatilii.
Ulitoa shilingi ngapi?
Nilitoa 500,000. Kwa hiyo sijajua
500,000 kwenye juu mpaka chini.
juu mpaka chini, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vipo ambavyo sijavivaa hapa.
Kwa hiyo 500,000 na kichwani 600,000.
Lakini yeah, lakini
Hao mabodyguard wanalinda 600,000.
wewe unaweza ukaiona ndogo, lakini kuna watu ambao hawajala, hawajafanya chochote sasa hivi.
Ngoja.
Hana hata buku.
Bruce kwako, Mike kwako bwana Bruce. Mpaka unakuja hapa umeingia kwa shilingi ngapi? Umegharamika shilingi ngapi?
Zaidi ya kuweka mafuta 10,000.
10,000.
Hamna kingine.
Hapo jamaa hip hop, unajua kosa lingine la jamaa.
Wanaomzunguka hip hop.
Wanaomzunguka ni shida. Juzi katambulisha vijana wenzake Fresh Boys.
Bwana.
So 10,000 inakuwaje?
Namuni tunajiweza wenyewe.
Msuko hapo najua umemkamata Aisha mmoja akamwambia Aisha njoo naenda Mjini FM leo, hebu nisuke zile nywele za kumwagika.
Aja.
Hapa hata sio bei ghali, msuko fulani hivi. So expensive. Nimetoa tu buku 3. Alafu yani hapa nichova cha bei ghali ni hizi cheni tu ambazo zilinunuliwa South Africa, lakini net. Na sio mimi nilionunua. Nimemvua country. Hii hapa hivi. Hii hapa nimemvua tu stylish wangu pale.
Oh, stylist njoo basi, njoo bwana stylist bwana. Wewe ni mtu muhimu sana, unajua umemvalisha msanii wetu.
Hizi
Amekuja kuperform, amekuja kufanya interview hapa amependeza. Oh, ni kweli kwamba hiyo amekuvua ni gharama yake shilingi ngapi?
Jero sasa.
Bei ndogo tu.
Shilingi ngapi?
Kama nilivyokuelekezea hapo.
500 baba.
500. Bwana mpwe.
Bwana, Nataka pia kazi hayo magitaa, maana unajua magitaa Weze yakaja magitaa afa yakaondoka hayajaguswa.
Bato ni kubwa. Inabidi tutumie. Tunataka tuangalie gharama ya vitu vilivyowekwa kwenye miili yetu na gitaa zinaendana.
Nadhani nimesahau pia. Kitu kingine cha gharama ni gitaa.
Gitaa. Gitaa ni shilingi ngapi?
Ile gitaa nilinunua 900,000.
900,000.
Only that. Yeah. Original Yamaha.
OG. Bana, nataka gitaa zitumike.
Bwana, sisi tunataka kuenjoy kidogo bwana.
Bana, ladies and gentlemen.
Tuna dakika 8 hizi ambazo tuna enjoy na Bruce Africa lakini pamoja na Big Jonah hapa kwenye The Industry.
For real.
Usiondoke.
Sasa hapa cha kufanya hii itabidi ije kwenye nani?
Sasa hapa mtanichagulia nianze na My Love, nianze na You.
Wewe tu.
Hapo wewe tu.
Wewe tu.
Je, basi nianze na wachumba. Siku hizi wananiita boyfriend.
Na tuko live Mjini FM, unaweza ukaangalia YouTube channel ya Mjini FM. Vitu vinafanyika live hapa na Bruce Africa lakini pia na Big Jonah. Yeah.
Baby, yeah. Yeah. Imenifika kwako, inanibidi niseme ndipo nipone. Pale ulipo baby, nipe location nisoge nije nikuone. Ikishindikana basi nitume video zako za Snapchat, you know I like that. Nimekumisi sana macho yako taka video calls hata muda ukipata, nitafurahi nikikuona mwana dada. You're my angel, my queen, unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear, unaonipa mimi sikinai. You're my angel, my queen, unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear. I miss you, yeah. Nakumisi vibaya baby, na I miss you baby, na nakumisi vibaya baby, yeah. Say, utani utani wakaona michezo nikausha, fanya rudi paka unanitesha baby, wapo wako kwangu unanitausha baby, do you miss me, yeah? I mean me, baby, you can miss it daily, yeah. Daily, daily, I'm so crazy, yeah. For your love I'm crazy, baby, I can miss it daily, yeah. Daily, daily, you're my angel, my queen. Unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear, unaonipa mimi sikinai. You're my angel, my queen, unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear. I miss you, oh, yeah. Nakumisi vibaya baby, yeah. I miss you baby, no. Nakumisi vibaya, vibaya.
Oya.
Jamani, makofi na geregere.
Bwana yule mpiga gitaa Big John yuko wapi? Ametoweka?
Bana mimi nilijua uje Big John utapita hapo hapo mzee ta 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 ta. Alafu gita linapigwa na Bruce ile anaimba.
Kutana na mwingine anaimba vizuri na nini, ndio hivyo yani muziki wetu inabidi ukue design hiyo.
For real.
Na ndio lengo la The Industry.
Oya, leo hii show ni bure kabisa. Kama unafuatilia live kupitia YouTube channel yetu utakuwa umetisha kinoma noma. Acha comment yako hapo chini, dondosha chochote kile ambacho una feel ama unakiona kupitia Kiwandani.
Bwana, mpiga gitaa huyu waitwaje? Unaitwa nani mzee wangu?
Bwana, mimi naenda kwa jina la Jackson.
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 Jackson. Sio son, ni song.
Song.
Wewe sikujui?
Sogezee hiyo ndude naye tu.
Haya, anatumia hisi haimbi.
Ah, yeah.
Noma sana.
Yep.
Sasa mambo yetu haya.
Sasa Jackson yeye anampigia Big Jonah. Leo tulikuwa tuna gitaa mbili. Yaani tuliwaleta leo kila mtu kaja na gitaa, utadhani tuliwaambia.
Jackson mara mwisho nakutana naye ilikuwa ni India. Tawaambia hiyo story baadaye.
Oh. Sawa.
Yeah. Hey.
Kwanza ilo buri lako kitembea, mashallah. Ukichana na macho umepewa lips na ngozi inang'aa.
Yeah.
Kwanza chuchu dede, kiuno kinafanya nasimama dede, ukitabasa ndo nakuwa lege, staki kavlo nichanganyie zege, akili yangu umeifanya inataka tena, mi nataka tena, umefanya nataka tena, mi nataka tena, kila mara nataka tena, nataka tena, umefanya nataka tena, nataka tena.
Yeah. Tena. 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 Back vocal hizi hapa.
Yeah, ma ex nshawapiga chin stack bana, yani kama miko stack bala, titi for tati nash papi, sina bebe nyingi sio mswati, mapenzi sio kama visa utapotea, usombo kina gigi na nifo kakotea, utachunwa vikali utanyongea, mina mama sita penzi letu kwanza chuchu dede, kiuno kinafanya nasimama dede, ukitabasa ndo nakuwa lege, staki kabla nichanganyie zege, kwanza chuchu zako dede, kiuno chako kinafanya nasimama dede, ukitabasa ndo nakuwa lege, staki kabla nichanganyie zege, akili yangu umeifanya inataka tena, oya nataka tena, kila mara nataka tena, mi nataka tena, umefanya nataka tena, nataka tena, kila mara nataka tena, mi nataka tena, say nataka tena, nataka tena, nataka tena, mi nataka tena, nataka tena, nataka tena, mi nataka tena, menifanya mi nataka tena.
Tena. Yo. Yeah. Huh? Oh. Yeah. Yeah. Nice.
Oya. Tumeenjoy kinoma noma kipindi cha leo kwa sababu tumekutana na Pure Talents.
Yeah. Muziki unaishi hapo. Yani sio longolongo.
Sio nini nini, sio nini nini.
Nasikia piga kelele. Mikono juu.
Watu magitaa hayo hapo na shughuli zimefanyika live kabisa.
Vitu vinapigwa live. Namuona meneja Koka pale anakula tu kidevu, yani kwamba kazi iko pale.
Koka sasa anajua hela haiko mbali. Afahamu masiani nina hela.
Hapo sasa Bruce, show zako wewe target yako ni nchi zipi? Kwa sababu Bongo sisi tunajua mtu atakwambia bana mwanangu setting yako wewe mambo mengi, mimi nitapata tabu, yani show unajua?
Kwanza nyumbani kwanza tupate michuzi ya kusogeza maisha. Afu mambo kwenda nchi nyingine, Mwenyezi Mungu akijalia tutaanza kufanya tour ya nje. By the way, nitaanza na Kenya kwa sababu nyimbo zangu zinafanya vizuri kule pia.
Okay.
Kwa nchi za nje.
Okay.
Yeah.
Kenya.
Kenya bwana, kitu ambacho watu wengi wakishtukia, hata Big Jonah na management yake, yani ukiweza kupata wiki tu ya kuwa Nairobi pale au wiki ya kuwa Mombasa, bwana utakuja kunishukuru baadaye.
Yeah. Mombasa kuzuri sana.
Ndio maana unamuona msanii kama Jay Melody.
Yeah.
Yaani yule nadhani sasa hivi kila mwezi yuko Kenya kwenye show. Karibu kila mwezi, yani Kenya.
Anapiga sana show za Kenya.
Bahati nzuri meneja wangu kashalisikia hilo. Kwa hiyo limeisha.
Hawezi tunaenda kwa ROTIMI Marekani.
Kule tupo na kule tutaenda, na msubiri bwana mkubwa atoe albamu yake.
ROTIMI.
Then tutaanza sasa tour.
Okay.
Yeah.
Nice.
Jamani, mimi naomba tumalize kwa sababu muda ndio umetuacha. Alafu kwa sababu katika story zetu hapa tulizungumzia sana U Remix.
Yeah.
Nitaomba nimalize nayo. Video watu wanaionaje Big Jonah, wanaitafutaje ngoma yako kwenye mitandao kuna nini? Alafu Bruce pia tusikie pia kazi zako watu wanazipataje kwenye mitandao huko ili sisi tumalize.
Nikajua nasema niimbe. Asikie.
Kwanza unazungumzia juu ya Fresh Boys.
Fresh Boys. Fresh Boys ni kitu kingine. Yaani wako so talented.
Yeah.
Wana njaa na muziki, muziki yao ni mikubwa sana. Kwa hiyo ukipata nafasi, ukaendelea kupata nafasi, ni kitu kingine.
Yeah. I don't know. Watu wanapataje michongo?
Everywhere. Kaandika Bruce Africa unaipata.
Oh yeah.
Kote duniani.
Mimi napatikana kwenye digital platform zote kama Big Jonah. Ukija kwenye Instagram yangu napatikana kama Big Jonah Gram.
Yep.
Twitter napatikana kama The Only Big Jonah. Lakini pia huko ma TikTok naomba watu wafanye kwa sana ma challenge na account yangu inapatikana kama The Only Big Jonah.
Yeah. Yeah.
Lakini pia cha request cha mwisho, watu walitaka tena irudiwe jamani.
Okay.
Usifanye hivyo.
Tutarudia.
Kutokana na muda itapigwa yenyewe yenyewe, sisi tumeshaondoka.
Itapigwa
Yeah, itabidi ipigwe hata nusu.
Tushachukua dakika 2 ambazo hazikuwa zetu.
Yeah. Of course.
Na bosi yuko anasikiliza sasa.
Of course, na hatutaki vita na mabosi. Sikia. Live tulikuwa tuko live YouTube, Mjini FM. Kama hauja subscribe, subscribe kwa sababu sisi kila siku ni lit, au sio? Tunakiwasha sana. Lakini shout out kwa washikaji wote ambao mmetucheck kupitia 0683925925. Mmetisha kinoma noma. Kesho ni siku nyingine.
Bwana, huyu hapa anasema tumeenjoy sana kutoka kwa Bruce Africa.
Of course.
Hapo hazilindwi nguo tu, ila huyo ni bidhaa, muda si mrefu atakuwa juu, ana kitu atafika mbali. Malulu Junior yuko Mkuranga.
Malulu Bruce ametumia 10,000 tu.
Nashukuru sana Malulu. Lakini pia naomba mimi nimalize jamani, niko na zawadi kwa ajili ya Mjini FM, Uncle Sogi pia na yangu pale Double. So naomba nizikabidhi.
Anakabidhi nani? Ni wewe au huyo mrembo?
Atakabidhi mrembo wetu.
Na je, kwenye kukabidhiana hagi limo halimo?
Hagi limo.
Tunaambiana La mbali
Hagi limo. Hagi limo.
La mbalimbali au la karibu?
Mtakapopenda.
Na je, ananikumbatia vizuri au ananishikashika tu juu kwa juu?
Liambatane na mabusu ya hapa na pale au liwe?
Uncle Sogi, sasa naamini msemo wako huyu angekuwa mpishi.
Angesoma kidogo tu, shida ingekuwepo.
Bana, kesho pia bana, kesho ni Tuesday au sio?
Yes sir.
So utachagua wewe uwe nani, lakini chagua kuwa na sisi kupitia 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako wilaya.
Au sio eh? Usiku uwe mwema. Na sisi ndio vile tena tunajikataa.
Msikie ready hapo.
Ngoja kwanza tuanze na huyu mbishi mbishi Big Jonah.
Big Jonah. Haina noma.
Big Jonah.